Kabisa nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya na kutuwezesha kuiona siku ya leo, siku njema ambapo tumepata fursa ya kushiriki washa hii muhimu kwa mustakabali wa nchi yetu. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mmenipa fursa na heshima ya kuja kufungua washa hii. Namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini vile vile nawashukuru, lakini vile vile ni wapongeze washiriki ambao mmetoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu kwa kulipa uzito jambo hili, mkaweza kuitikia mwaliko ili muweze kushiriki washa hii ambayo matarajio yangu ni kwamba mtakayoyajadili na mbinu mbalimbali ambazo mtapeana mtakaporudi kwenye maeneo yenu ya kazi, mambo ambayo mtajifunza hapa yataenda kuleta mabadiliko chanya katika mustakabali mzima wa kuhakikisha utunzaji wa mazingira na masuala mazima ya mikakati yetu ya nchi, lakini ndani ya serikali na katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunakuwa tuna mbinu ambazo zinaendana na changamoto zilizopo za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kikao hiki mimi nimekipa uzito sana kama nyinyi mlivyokipa uzito sana wa kufika hapa Dodoma ili kuweza kubadilishana mawazo. Na katika hili nimpongeze sana kakangu Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, kakangu Selemani Jafo, na sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea kushirikiana naye pamoja na Katibu Mkuu na timu yenu nzima kuhakikisha swala la utunzaji wa mazingira, kwa sababu ni swala mtambuka, na shughuli zozote tunazozifanya katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi zinafanyika kwenye mitaa yetu, zinafanyika kwenye vijiji vyetu, zinafanyika kwenye kata, tarafa, wilaya zetu. Kwa hiyo Ofisi ya Rais TAMISEMI pia ni wizara mtambuka. Kwa hiyo niona cha kwanza kabisa niwahakikishie sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea kushirikiana kwa karibu sana na Ofisi ya Makamu wa Rais, na kwenye hili swala la mazingira ni mtambuka, na sisi tuhakikishie ushirikiano 100%. Na bahati nzuri ilani ya Chama cha Mapinduzi imebainisha vizuri hitaji la maendeleo ya watu kwamba lazima liendane sambamba na conservation of environment. Na mimi matarajio yangu katika washa hii ni kubalance hiyo equation kwamba the development needs of our people, of our society linawezaje lika coexist na swala zima la conservation ya mazingira hapa nchini. Jambo hilo mkiweza kutusaidia kama wataalamu, kama ni masuala ya maendeleo ya miji, kama ni masuala ya uhitaji wa ujenzi wa viwanda nchini, jenga uchumi wa viwanda, kama ni masuala ya kilimo na mambo ya climate change adaptation, mimi naona kuna uhitaji mkubwa sana wa kuendelea kujenga ili kuweka mpango wa capacity building kwa wataalamu hawa, ili wale waliojifunza, na kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi ni dynamic, waendelee kujifunza dunia na mahali pengine wanavyocope na masuala mazima ya kubalance needs for economic development sambamba na conservation of our environment. Kwa hiyo swala la capacity building ni muhimu sana. Tusiwafungie eneo moja tukategemea kwamba na wao wataadapt katika knowledge. Kwa hiyo lazima kwa kutambua kwamba hili swala ni mtambuka, basi mikakati ambayo wenzetu maeneo mbalimbali ya dunia wanakuwa nayo, wataalamu hawa ni vizuri tukawa expose na mikakati hiyo, tukawa expose na kujengewa uwezo ili waweze kutusaidia katika kubalansi haya mahitaji makuu mawili ambayo nimesema yote ni muhimu, lakini lazima kutafuta namna ya kuyabalansi vizuri.
Tuna wajibu wa kuhakikisha uelewa huo unakuwepo kwa wananchi wetu ili kuepukana na wananchi kuachia nyinyi wataalamu kwamba hili ni la afisa mazingira, mimi halinihusu. Hili ni la wataalamu. Swala la utunzaji wa mazingira na kuwa na mikakati endelevu ya utunzaji wa mazingira, mikakati ambayo lazima iendane sambamba na uhitaji wa maendeleo ya watu wetu na uchumi wetu. Tuna wajibu wa kuhakikisha tunakuwa tuna mikakati ya kutoa elimu kwa umma ili liwe ni jambo la sisi wote wa Tanzania. Lakini nitumie nafasi hii kumpongeza sana Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa serikali ya awamu ya sita anayoiongoza. Kwenye swala la mazingira amelipa kipaumbele kizito sana. Kama ni mwana mazingira, basi tunaye Mheshimiwa Rais ambaye ni mwana mazingira namba moja. Kwa hiyo tusimwangushe, amewaamini watendaji wakuu kwenye maeneo mnakotoka kwa kutambua kipaumbele hicho kikubwa ambacho Mheshimiwa Rais wetu ametuelekeza kuhakikisha utendaji wa serikali na usukumaji wa maendeleo. Lazima tuhakikishe swala la utunzaji wa mazingira na kuwa na mikakati endelevu ya kukopu na mabadiliko ya tabia nchi, basi kinakuwa kipaumbele kikubwa. Kwa hiyo niendelee kuwakumbusha tu watendaji wakuu katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, basi swala hili tuendelee kulipa uzito kama Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alivyotuagiza.
Naitwa Daktari Frank Lozimula, ni meneja wa NEMC kanda ya Kati. Leo tuna warsha ya mazingira tukiwa na maafisa mazingira kutoka mikoani na wilayani. Lengo la warsha hii ni kupitishana kwenye mambo mbalimbali. Mojawapo ni kuhusu sera ya taifa ya mazingira ya mwaka 2021, lakini NEMC pia tutakuwa na mada za kuwasilisha. Mojawapo ni uharibifu na utunzaji wa vyanzo vya maji, ambapo ni utekelezaji wa sera ya mazingira pamoja na sheria ya mazingira mwaka 2004, lakini ni utekelezaji wa maagizo aliyotoa makamu wa rais wakati anazindua sera ya mazingira tarehe 12 mwezi wa pili. NEMC tumejiandaa, tutawapitisha washiriki kwenye mada mbalimbali. Kimsingi washiriki wanaelewa, lakini tutakumbushana. Baadaye tutatoka na mkakati wa pamoja wa kusimamia vyanzo vya maji. Kama mnavyoelewa, vyanzo vya maji vina umuhimu mkubwa. Mojawapo ni uzalishaji wa umeme, matumizi ya majumbani, kilimo, mashambani, kila kitu. Bila maji hakuna maendeleo. Kwa hiyo mada itakuwa ni muhimu kwa ajili ya kutoka na kwa pamoja na mkakati wa pamoja ili tuwe na maendeleo endelevu ambayo yatazingatia utunzaji wa vyanzo vya mazingira kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania. NEMC tuna banda kule kwenye viwanja vya Jakaya Kikwete ambapo tunaonyesha vitu mbalimbali. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote, waandishi wa habari wote mfike muweze kupata elimu. Elimu ya mazingira ni endelevu, na NEMC tumejipanga kutoa elimu kila sehemu ambako tutakuwa tunakutana na wananchi. Lengo ni kutoa uelewa mpana wa mazingira kwa jamii nzima ya Tanzania.
Asante. Naitwa Bakari Ai Bakari, ni afisa afya mazingira kutoka wilaya Kakonko katika mkoa wa Kigoma. Jambo la kwanza, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kupitia ofisi ya Makamu wa Rais inayosimamia masuala yote ya mazingira, tunawashukuru kwa mwaliko huu kuja katika warsha katika mkoa wa Dodoma kuja kujifunza masuala mengi sana ya mazingira. Pamoja na hayo yote, mazingira ni jambo mtambuka, kwa hiyo halina mtu maalum. Mazingira yanahusu kila nyanja, sehemu zote, kuanzia ngazi za chini mpaka juu ngazi ya taifa. Kwa hiyo kama mwakilishi kutoka wilaya Kakonko tunazungumza na tunakiri kabisa kwa moyo kwamba sisi tupo bega kwa bega katika jitihada zote za nchi kuhakikisha kwamba mazingira yanatunzwa vizuri, vyanzo vya maji vinatunzwa vizuri, sambamba na kusimamia sheria zote za mazingira zinazohusu nchi yetu ya Tanzania. Pamoja na hayo pia niseme kwamba kama mkoa wa Kigoma wote kwa jumla katika wilaya zote 8 tuko bega kwa bega, tunaungana na Mheshimiwa Makamu wa Rais pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kila kitu katika mazingira kinakwenda vizuri pamoja na usimamizi wote wa sheria zake.